Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV na wasalimia. Leo nipo kwa mzee Mohamed Chwaya katika kijiji cha Dongo kata ya Kilindoni. Kama mnavyomuona yupo pembeni na redio yake ya kusikiliza mawio. Muda wa asubuhi anasikiliza sana mawio. Nimemtembelea. Tunafahamu kesho ni tarehe 9 Disemba, inakuwa ni siku ya uhuru. Kwa hiyo nimemtembelea ili tu atupe habari kipindi cha uhuru mambo yalikuwaje kuwaje, yeye alishuhudiaje na alikuwaje, na ameeleza mambo mengi kabisa hususan kwenye mambo ya ustaarabu, kwa sababu ametueleza kisiwa cha Mafia tangu awali kina ustaarabu wake, si kwamba labda kwa sasa wanaiga, lakini zamani ustaarabu ulikuwa zaidi. Sasa kuna baadhi ya vitu vinakosekana. Ameeleza na kutushauri mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni waambie wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, endeleeni kuangalia historia aliyoitoa fupi mzee Mohamed Chwaya wa Dongo Kilindoni, ili mpate kujifunza kitu chochote kuhusiana na siku ya uhuru ambayo ni kesho, Mungu akitufikisha.
Kumbuki kama kulikuwa na ghasia kubwa. Nakumbuka mimi kulikuwa na usalama sana.
Na hali ilikuwaje?
Hali ya nchi imetulia, isipokuwa kulikuwa na chuki kidogo, wanachama tano na soko watano kwa mkoloni. Mimi fanya kazi wakati wa mkoloni. Sasa mkoloni akikutambua umechukua kipande tikiti ya tano cha kufuta kazi, na shamba huku nako kuna vitendo. Wakikutambua huna kadi ya tano, hata mazikoni kwako hawaji watu.
Na matukio mengine ukiachana na hilo, mengine yalikuwa nini?
Mimi najua kulikuwa na usalama, si fujo cha kugombana na watu.
Na tuelezee siku ile inashushwa bendera ya kikoloni, alafu inawekwa bendera ya Tanzania. Ilikuwaje?
Basi pakasoma hotuba, watoto wakatawanyika na kufahamishwa kwamba ndio DC wa sasa hivi, sio DC mzungu. Huyo ndio DC wenu. Pale pale bomani pale kwa hivi pale pana duka la bendera pale. Ndio pale pale. Baada ya boma ni pana mnara wa jukwaa la bendera, alafu pana posta sasa hivi. Na posta wakati ule haijajengwa ile. Palikuwa jangwa tu pale.
Kwa ulishuhudia vipi wakati bendera zile zina madaraka ya Tanzania yanawekwa? Kama wewe ulishuhudia live au ulihadithiwa?
Mimi nimeshuhudia live. Namna ya uongo wa watu wanaotia, kulikuwa na fujo, kulikuwa na ugomvi. Si hapa, labda Tanzania kubwa, labda upande mwingine, lakini hapa palikuwa salama. Hakugombana watu, hakupigwa mtu, hakuchukiwa mtu. Nilichokwambia, akitambuliwa mtu hana tikiti ya tano, hata ukifanya shughuli watu hawaji.
Na uhalisia wa maisha, utueleze uhalisia wa maisha ya wananchi kipindi cha ukoloni ulivyoshuhudia na kipindi kilipoingia maisha ya Tanzania wenyewe.
Kulikuwa na maisha mazuri. Ukiwa na shilingi 5 ushakuwa bwana wewe, utatimiza haja zako zote. Leo una 500,000 huna pesa.
Lakini kipindi hiko shilingi 5
Pesa. Pesa.
Hiyo mtatoa wenyewe. Hiyo mtatoa wenyewe.
Na tukizungumza kwenye maadili, maadili jinsi watu sasa hivi wanavyoishi hususan wanawake, ukizungumza ule uhalisia, maadili zamani yalikuwaje na sasa unaona?
Maadili ya kizamani yalikuwa ya heshima, sasa heshima hakuna. Wanawake wakijihifadhi, wanavaa vizuri, wanakwenda vizuri, upande wa wanaume mbali, upande wa wanawake mbali. Sangasanga sasa hivi iko sangasanga, humjui mwanamume, humjui mwanamke. Sasa hivi hapo zamani ilikuwa hakuna. Asili ya kujenga hizi nyumba hizi zina baraza hizi, na huko hakuna ua. Wanawake shughuli zao wani, hawaji barazani, na wanaume barazani hawaendi bwani. Vyoo vyao wani, wanawake hawaji kuchusha barazani, na choo cha wanaume barazani pale, ende wani.
Na kipindi hicho ilikuwa kwa mfano harusi ikitaka kwa mfano sasa hivi baba, harusi zikitaka kupita utaona masherehe, ngoma, madufu yanachezwa, lakini zamani kipindi hicho ilikuwaje?
Harusi zilikuwa na sherehe, wanaume hakuna sherehe, ila wanawake bwana wanacheza, iko ngoma inaitwa msanja, ndio wanacheza ngoma ya wanawake bwana, na hapigi mwanamume huko, wanakaa wenyewe
Wanakaa wenyewe tu wanawake.
na ghasia zao na mambo yao. Kukiwa na jambo gumu, anatakuja kutaka ushauri tu, jamani, tunataka nini? Hawafanyi kitu ila kwa ruhusa wanaume. Pana mtu pale kuja kumuuliza.
Na tunaona Mafia tu kitu kikubwa tu, tunasema tuna upendo, tuna amani. Zamani, tangu zamani
Upendo ulikuwepo sana, heshima ilikuweko sana, asikudanganye mtu. Kuna mambo mengine yanatiwa ya chuki. Unayo habari kama siasa imeleta chuki duniani, hawa wanamchukia huyu, hawa wanamchukia huyu, chama hiyo, huyu chama hiki, chuki moja kwa moja. Zamani kwa hakuna
ilikuwa hata kama chama tofauti, lakini
kugongana. Watu ndo wanadamu, lazima wagongane. Mke na mume wanagongana ndani ya nyumba, mtoto na mzee wanagongana, lazima kibinadamu hiyo.
tukizungumzia baba swala la ndoa, unajua saizi ndoa za saizi, yani tunasema ikifungwa ndoa ikifika imefika tuseme miaka 2 au mwaka umeisha, yani watu wanashukuru mara elfu, wanaona kama wamekaa miaka 200. Lakini zamani aka, hem tuhadisie hapa kuna kitu gani?
Sharia kapanga Mwenyezi Mungu, wanawake wana heshima hii na wanaume wana heshima hii ndani ya Qur'ani. Sasa mipango imebadilika. Zamani mimi naruhusa mtoto wangu, sitoi kadi kwa watu wote, wewe wewe utoe hiki, wewe shilingi 5, wewe 6, wewe napeleka huku, napeleka huku, kuna mikutano ya harusi hakuna. Mimi naruhusa mtoto wangu, naita ndugu zangu, naambia mtoto wenu anaolewa. Basi haambiwi mtu toa shilingi 2 au 3 au toa kanga au toa nini. Kaka aliyolima tatwanga na kampala kuku aka tatachinja, atarudisha mwanawe safari. Hakuna hasara. Leo unapita ukikopa deni moja, mtoto akishaolewa, vile vyombo ulivyokwenda kuazima vya kufanyia shughuli pale hujarudisha, narudishwa.
Unapita ukikopa vitu vya watu, kujipa huwezi, unapita ukisema urongo, unatoza watu wanagombana mke na mume, hakupata sare, basi ghasia moja kwa moja, wanaachana watu. Maisha kupata sare kwani? Zamani kwa hakuna. Upande wake wa Kaniki na kaka yake moja kitoka Kansore, basi hakuna tamaki pale, hakuna nini,
Na upatikanaji wa elimu ulikuwaje zamani kwa watoto?
hakuna hata shule. Shule hakuna hapo zamani, shule hakuna. Shule zimekuja sasa hivi, kazileta ukoloni ndio eneza shule. Shule za zamani za Kijerumani, shule mjini kule zimefunguliwa shule, basi wanapeleka watoto watwana, watoto ambao wana wale hawaendi, watatukana, wataadhibiwa, wastarehe nyumbani. Basi mambo yakaja yakabadilika, wale watoto wa kitwana wakipelekwa kule kusoma. Dunia ilipokuja kubadilika, wale wakawa wanaosoma ndio watu, wale mabwana wale wakiwekwa ndani ndio watwana.
Na kitu gani unakikumbuka kilikuwa zamani kipo lakini kwa sasa hakuna
Ninavyofahamu mie, kitu gani katika mapato, katika maisha.
katika maisha?
Zamani watu wakiheshimiana, zamani watu wakiogopana, ndugu anaogopa mkubwa wake, mtoto anaogopa mzee wake. Sasa hamna. Uko urongo mmoja sasa hivi, na wewe utanithibitishia. Umepata kusikia mtu kampiga mwanawe kwa sababu ya vitendo vibaya, kamchapa, kafungwa. Basi wanasingizia singizia, usipige wewe, unamwachia vitendo vibaya anafanya, hutaki kumpiga utafungwa, unaiongopea serikali. Nani kapiga mwanawe kwa kitendo kibaya kafungwa? Hakufungwa mtu, hakushtakiwa mtu. Urongo huo upo. Kuisingizia serikali vitendo vya, unamwachia mtoto wako vitendo vichafu mwenyewe.
Na kuhusu mapato unazungumzaje? Kuhusu mapato
Mapato nikwambia kifupi hapa, mtu akiwa na shilingi 5 kashatosheka, inamfaa, atanunua kila kitu. Sasa shilingi 50 hutosheki, samaki mpate. Tofauti. Lakini sasa pesa nyingi hazina thamani. Zamani pesa kidogo, lakini zina thamani.
una neno gani la kutuambia kwenye jamii ya sasa?
Jamii ya sasa vipi?
Kutuambia, kutushauri kwa kizuri chochote, nini tufanye, nini tubadilike?
Wakati umeshapita, wakati wa fedha, kila mmoja anajua zaidi yeye. Mtoto anajua zaidi kuliko baba yake, na hapa ndo napotea. Mambo ya zamani kama hukuuliza wazee utajua, basi anajua zaidi huyo mtoto wangu huyo, basi anajua habari kuliko najua mimi. Ndio sasa hivi ilivyo, vijana wanajua zaidi, ingawa serikali Na sheria za dini zinasema wazee waheshimiwe na watunzwe, lakini hamna. Na watoto humu, mtu ana watoto wane watano hapa tukizungumza, hawapiki wanawe, na ikashachoka, anakojoa ovyo, anakunywa ovyo, ana watoto wanawake na wanaume, ana azimu mzee yule, hawapiki. Yamo hayo mabaya, yamo na nyumba nyingine zinatunzwa. Kwa mimi upande wangu mimi nashukuru, nina watoto Unguja, na watoto Dar es Salaam, na watoto hapa Mafia. Hii Mafia hakuna nusu hapa, ni wazee waja, lakini watoka huko, watoka Kidakudi, Kanga, Mlali, Banja, Mlali, ndio wazee wale. Hii ni liko Mlali, basi wazee tu ndio hamia huko.
Basi sawa, asante sana baba. Shukrani. Basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Nadhani umejifunza kile nilichokufikishia, na mimi ni Hadija Waziri. Hatuna la ziada. Endelea kusubscribe, kulike channel yetu ya Haswa TV ili kujionea matukio mengi zaidi. Asante na karibuni.